Jeshi la polisi limesema hayo katika operesheni ya ukaguzi wa mabasi iliyofanyika mjini Makambako mkoani Njombe, ikiongozwa na mrakibu wa polisi Abeli Swai ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani.
Polisi limejipanga vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye unatujaribu, tutapambana na wewe, na ndio maana tunasema kuna nyakua nyakua kimya kimya kwa kishindo. Tukikukamata pingu jela, tunakuacha unatulia kule. Lakini tukibaini kwamba dereva, matendo yako uliyoyafanya hayafanani na matakwa ya sheria, tutapurura madaraja yote ya leseni, tutakwambia wewe sasa hivi kafanye shughuli nyingine.
Operesheni hiyo imefanyika kwa kutoa elimu kwa maafisa usafirishaji na abiria pamoja na madereva, ambapo baadhi ya madereva wamezungumzia.
Sababu unaweza wasipokagua magari, kuna magari mengine yanatembea ni mabovu. Na hichi ni kipindi cha sikukuu, watu tunaonekana kwamba walifanya udhembe wa kushindwa kukagua magari, magari yanapata ajali. Mimi naona ni sawa tu.
Na kuna baadhi ya mizigo ya abiria inapotea kwa mantikio, kunyang'anyana mzigo, mara mzigo mwingine unaingia gari hii, mwingine mzigo unaingia gari hii, na nauli tunazowakatia abiria zinakuwa ni kubwa.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa ajali za barabarani zimepungua kwa 6% kwa mkoa wa Njombe ndani ya miaka miwili iliyopita.
Madereva waendeshe kwa tahadhari kulingana na hali ya hewa ambayo inakuwa kwenye barabara zetu. Lakini pia kwa kipindi cha mwaka huu 2019 tumepunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana, tumepunguza kwa 6% ukilinganisha na mwaka 2018 ajali zimeshuka sana.
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha mabasi mjini Makambako mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.